Ni siku nyingine ya kuweka alama kwenye kumbukumbu za kandanda Tanzania. Wako hapa mabingwa watetezi, mabingwa mara tatu mfululizo wa ligi kuu Young Africans. Hiki ni kikosi cha wenyeji Namungo. Meddie Kagere alianza dhidi ya Mashujaa, anaanzia bench. Yanga hawa hapa. Diarra anakosekana leo, Komeni amechukua nafasi yake kwa sababu ya majeraha, lakini Boka, Mzize na Aucho wanaendelea kuwa nje ya mipango ya kampeni za Yanga. Hii ni ligi kuu ya NBC. Namungo ndio ambao wameanzisha mpira huu wakiwa kwenye umiliki. Namungo wako nyumbani dhidi ya Yanga. Salamu zikufikie popote ulipo kutokea hapa ndani ya mipaka ya Ruangwa mkoani Lindi. Mimi ni Gwa Lugano Mwakalobo. Pius Buswita anaiweka kwenye njia, imekubali. Jacob Raymond Masawe. Tengeneza nafasi lakini hesabu zimekataa. Jacob Raymond Masawe, nyota wa zamani wa Stand United Gwambina, ambaye anaishi soka ndani ya kikosi cha Namungo. Iliingizwa pasi mujarabu, ilikata ile safu ya ulinzi ya Young Africans, lakini ikawa ni off target. Wameanza fupi tena, Pacome Zouzoua, Kistefana Aziz, kona ni nne wamepata Yanga. Achia mkwaju ule Maxi Mpia Nzengeli, lakini anakataliwa na Beno David Kakolanya, anawaambia msihofu, nipo hapa. Ilikuwa ni surprise hii, sina uhakika kama Namungo inapambanishwa cross ile, nafasi ile, lakini Eric ameucheza visivyo mpira ule na ni offside ilikuwa. Hata hivyo pasi inatoka akiwa katika eneo la kuotea Eric Kapaito Mugi, na alikuwa makini kweli kweli, line 2 hakupitwa na jambo. Kwasi Atula yao ni kadi ya njano ya kwanza katika mchezo na anayepewa ni Mligo. Alikuwa aggressive kidogo, kamwacha chini yao na yellow inatoka. Amekata kibao Nzengeli, Stefan! Oh, imegonga mwamba na amekuwa salama Namungo. Asiye bahati habahatiki. Amini, asiye na bahati habahatiki. Hafanyi vizuri msimu huu, hapana. Anachokosa ni mabao namna hii. Mpira ule ulishavuka kwa golikipa, ulishafika katika lango la Namungo, lakini ukagonga mwamba na kurejea uwanjani. Malaika wa heri amekuwa upande wa Namungo katika moment hii. Duke Ogabu anaiweka kwenye njia, mali ni ya Yanga. Kibabage ni goal kick. Nixon Clement Kibabage, kijana ambaye amecheza Morocco klabu ya Yusuf ya Berashid akiwa mali ya Difa El Jadid, alicheza kwa mkopo. Dakika 45 za kwanza zinakamilika katika uwanja wa Majaliwa. Ni ligi kuu NBC 2024-25. Haikuwa shughuli rahisi katika mchezo huu, licha ya kuwa hawajawahi kuwa na kumbukumbu nzuri Namungo dhidi ya Yanga katika uwanja huu. Ni Namungo dhidi ya Yanga, ligi kuu NBC 2024-25, dakika 45 za kwanza hatujashuhudia bao. Ameiweka kwenye njia tena, Kwasi Atola yao anaingiza cross ile, Nzengeli ni off target. Max Mpia Nzengeli, mpira ulifanikiwa kufika kuwepo pale Mwamnyeto. Duki Mugi ameupata mpira ule na kadi ya njano inatoka kwa Mudathir Yahya Abbas, inakuwa ni kadi ya pili ya njano katika mchezo huu. Ameipenyeza ile, imepenya. Pacome Maxi Mpia Nzengeli anaingiza ile, Musonda! Shujaa wa Chipolopolo anaweka heshima Majaliwa Stadium, anawakumbusha Namungo wanachopambana nacho si size yao.
Wapa uongozi Young Africans. Nice pass kutoka kwa Max Mpia Nzengeli, ameitendea haki Kennedy Musonda. Alichokifanya bora Zambia, anakifanya bora Young Africans. Utamwambia nini? Anawapa uongozi Young Africans. Walisubiri muda mrefu kushuhudia bao likifungwa. Cheza mpira ule Emmanuel Atanyama, asante. Asante! Amecheza Komen na wanakuwa salama Yanga. Chama na yepusha yende mbali. Uondosho ule Bakali Nondo mwa Mnyeto. Tukioga Abuya, pasi yake imefanikiwa kufika kwa Clatous Chota Chama. Chama ameweka pasi nzuri kwa Pacome. Hadithi mbaya ilijadiliwa katika utambulisho, lakini namna inaendelea, utamu unazidi kuonekana. Pacome Peodoh Zouzoua anawaacha na maswali yasiyo na majibu Namungo. Tukio Gabuya alipenyeza pasi ambayo ilikubali, ilimpata Chama Mwamba Lusaka, akafungua turbo. Pacome Peodoh Zouzoua, jicho lile la ufundi. Chama alimuona Pacome, alikuwa hana iana Pacome, lakini ulikuwa ni msalaba mzito kwa Beno David Kakolanya mbele ya ushahidi wa mabeki wawili wa Namungo wasiwe na la kufanya. Mafundi hawa wamepeana pasi za kiufundi na bao likafungwa kiufundi. Komeni Abubakari amepata yellow card Kennedy Musonda na goli amefunga. Chama ni goal kick. Kile mwamuzi anapuliza kipenga, sina shaka mabadiliko yanafanyika. Mkude ndio atachukua nafasi ya Dickson Job. Wana shangwe lisilolezeka mashabiki wa Yanga, ama hakika nyoyo zao zimefurahi, wana uhakika na dakika zilizosalia. Tukio Gabuya, mzaliwa wa Eldoret, Kenya. Chama Clatous Chama amekatiliwa Chama, na mwamuzi anasema alikuwa anatafuta bao la tatu kwa faida ya Yanga. Asisti pekee aliona ya kuwa haitoshi. Hapa ilikuwa ni fair challenge, hapakuwa na foul kwenye marejeo ya picha. Walihitaji dakika 360 Young Africans kupata ushindi ambao wameupata leo dhidi ya Namungo katika uwanja wa Majaliwa Stadium. Alama tatu muhimu wanaondoka nazo kurudi nazo Dar es Salaam. Ulikuwa ni wakati wangu kwa Lugano Mwaka Lobo. Dakika 90 timilifu, Namungo 0 Yanga 2.